Ndugu zangu, tunahitaji sana kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kufungua milango ya taifa letu kwa marafiki zetu, kwa ndugu zetu. Ni muhimu sana sisi wa Tanzania tuchukue hii fursa kwa mikono yetu miwili, tuing'ang'anie, na mwisho wa siku, baada ya miezi 6 tuulizane, forum kama hii mimi nilipata nini na taifa letu lilipata nini? Tusiishie kukutana tu, lazima tutoke tukiwa na kitu mkononi. Vingapi tunapeleka, vingapi tunapokea, tunaongezaje thamani kwa pamoja? Ndiyo jukumu kubwa tulilopewa na Daktari Samia Suluhu Hassan. So I'm looking forward to you, brothers and sisters from the two dear countries, that we make this a great chance for us to see the significant output of our two dear countries' relationship, but our meetings here today.
Lililotukusanyisha hapa ni mkutano wa B2B baina ya Uturuki na Tanzania. Jumla ya kampuni 31 kutoka Uturuki katika sekta ya mazao ya kilimo, matunda hasa processing na bidhaa nyingine ziko hapa, na Watanzania jumla ya kampuni zaidi ya 100 ziko hapa. Hii ni fursa nzuri kwa Watanzania. Siku hii ya leo tutakuweko hapa siku nzima katika kufanya interaction, maongezi pamoja na majadiliano ya kibiashara baina ya kampuni za Uturuki na Tanzania. Lengo kuu ni kufanya biashara baina yetu. Kama tunavyofahamu, wenzetu Uturuki wameendelea sana katika sekta ya processing, katika sekta ya viwanda na sekta nyinginezo. Kwa hiyo hii ni fursa muhimu sana kwa Watanzania ambao wanatuangalia wako nyumbani, waitumie fursa hii waje, ambapo tunatarajia baada ya mkutano huu wa leo B2B ya leo, tutaweza hata sisi Watanzania kuweza kushiriki mwezi wa Oktoba. Kuna tukio kubwa la kibiashara linalotarajiwa kufanyika nchini Uturuki, kuweza kwenda kushiriki kikamilifu.
We believe that Tanzania and Turkey are really complementary partners. Every year our bilateral trade is increasing. We want to increase both sides because we want to discover from both sides to the potentials of each countries. We can complement in each other. And every year we see how it is growing up. Turkey and Tanzania are not the competitors. We are just complementing in each other. In different sectors, we have meetings, not only export from Turkey to Tanzania, also from Tanzania to Turkey. We are discussing bilateral trade, how we can increase it. And also we are discussing the investment opportunities bilaterally in different sectors, from agriculture and food processing to the tourism, to the mining, and then different sectors we are in discussing.